Mei 13 mwaka huu, Mdude alifikishwa katika mahakama hiyo akikabiliwa na kesi namba 3 ya uhujumu uchumi, akikabiliwa na kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa gramu 23.4. Na leo hii amepandishwa tena kizimbani, huku mahakama hiyo ikimfutia shtaka la awali la uhujumu uchumi kulingana na kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai. Mwendesha mashtaka wa serikali wakili mwandamizi Basilius Namkambe akishirikiana na Rugano Mwakilasa wameieleza mahakama hiyo kuwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ameonyesha nia ya kutotaka kuendelea na shauri hilo, maombi yaliyopokelewa na mahakama. Baada ya kufutiwa kosa la awali, upande wa jamhuri ukaiomba mahakama kwa mara nyingine kumfungulia mtuhumiwa shtaka la jinai la kusafirisha dawa za kulevya kinyume na mabadiliko ya sheria ya kudhibiti dawa za kulevya kifungu namba 15A kifungu kidogo cha kwanza kama ilivyorejewa mwaka 2017. Mabadiliko hayo ya sheria yalifuta kifungu cha 29 cha sheria ya dawa za kulevya kilichokuwa kikiruhusu mtuhumiwa kupewa dhamana kwenye dawa za kulevya zinazozidi gramu 20. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Reginald Martin na Faraji Mangula umeiomba mahakama hiyo kumpatia dhamana mteja wao kama ilivyo kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13, wakirejea maamuzi ya Mahakama Kuu katika kesi ya Dickson Sanga dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali iliyotolewa uamuzi Mei 18 mwaka huu kwenye jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Masudi. Katika uamuzi huo, Mahakama Kuu ilisema kuwa makosa yote yasiyokuwa na dhamana ikiwemo kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha chini ya kifungu cha 148 cha mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 kama ilivyorejewa mwaka 2019 yapewe dhamana. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mahakama hiyo ikatoa muda wa mapumziko wa saa 1 ili kutoa uamuzi mdogo wa ombi la upande wa utetezi kutaka mteja wao apewe dhamana. Mahakama imeeleza kuufahamu uamuzi huo wa Mahakama Kuu, lakini ikabainisha kwamba haiwezi kuufuata kwa sababu serikali imepewa miezi 18 kuirekebisha sheria inayozuia dhamana. Licha ya uamuzi huo wa mahakama, upande wa utetezi umedai kukata rufaa ya mdomo na maandishi Mahakama Kuu ili kutaka mteja wao apatiwe dhamana. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.